Na baada ya kupiga na director ambaye amefanya ngoma hii hapa ambayo inazinduliwa leo ya msanii Diana Jerome, tuko na producer hapa ambaye anafanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava kutokea Mwanza, Tanzania. Tutapiga naye story, utaweza kupata mambo mengi na vitu vingi, utaweza kufahamu ilikuwaje mpaka ngoma inakuja kukamilika na leo inazinduliwa. E bana, ni aje?
Poa poa, niambie.
Kama kawaida, kwanza ungeweza kujitambulisha ni unaitwa nani na kazi yako na uko hapa kama kuparticipate katika nafasi hivi?
Ya, mimi nipo kama producer, naitwa producer Shivo. Yes.
Ya producer Shivo.
Yes. Napatikana kwenye studio za Not Sound.
Okay, producer, msanii ambaye anazindua video leo ni msanii ambaye anaingia kwenye game kwa mara ya kwanza, yani ni msanii mpya kabisa. And then wewe ni producer, nafikiri kwa sababu ni msanii mpya, ni mara yako ya kwanza pia kufanya naye kazi, sio?
Yes.
Ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati mnafanya hii kazi?
Ya, changamoto zipo ila kwa yeye na maana kwamba ni msanii mzuri, yani hakunisumbua na kwamba changamoto zilikuwepo ni nyingi, hapana. Ni zile za kawaida kwenye kazi. Ya, yani za kawaida kwenye kazi ambazo msanii yeyote ambaye hata kama akiwa superstar asipokuwa superstar lazima azipitie. Yes. Kwa hiyo ni msanii mzuri.
Idea, okay, asante sana. Idea ilikuwaje yani nyimbo hii tutegemee ni nyimbo ya aina gani?
Idea nafikiri idea unalomaanisha kwamba idea ilikuwaje vipi? Sijakuelewa vizuri.
Yaani kipindi anakuja studio na anakufanyia, anakuimbia, anataka atengeneze wimbo na wewe, yani what's happened? Kulikuwa na chemistry yoyote before ya yeye kuja studio kufanya nyimbo?
Ya, nakumbuka kwanza hiyo beat aliyofanyia kazi nilifanya siku hiyo, ilikuwa asubuhi. Pindi nimeamka nafanya beat pale, nikawa nimeiplay nimeiacha, nikawa nimetoka kidogo nje, baadaye akaja akawa anaimba, walikuwa kwa sababu niko wamefanya wawili, wako yeye na Makolele. Nikakuta wanaimba, nikamwambia mnafanya kitu kizuri sana, ngoja niwaingizie sauti. Ndio tukawa project ilianza kwa namna hiyo. Yes.
Ni kitu gani ambacho kili happen na alafu huwezi kukisahau kabisa kwenye wakati unafanya hii kazi?
Kulikuwa na vibe amazing sana. Yaani studio utafikiri yani kulikuwa na vibe kubwa sana.
Unamzungumziaje Diana Jerome kwa sababu ni msanii ambaye anakuja, ni msanii kwa mara yake ya kwanza, amepata mapokezi mazuri, show kubwa, watu wengi wanaendelea kuingia kwenye show hii hapa. Wewe kwa upande wako, kwa sababu ndio producer ambaye umepata time ya kukaa naye muda mrefu, unamzungumziaje? Ni msanii wa aina gani?
Diana kwanza nampa heshima kwa kitu kimoja. Yaani nikisema msanii ni mwanasanaa kabisa. Kwa sababu ukiangalia anaweza kwa sababu ni mtu wa kwenye movie na anaweza kuimba pia. Kwa hiyo mimi nilidhani kwamba kwa sababu movie amebase sana kwenye movie. Nilidhani kwamba kwa sababu anafanya sana movie, muziki hawezi. Lakini nimeamini kuwa ana kipaji kikubwa na muziki anafanya vizuri. Kwa hiyo namchukulia ni msanii mkubwa na atafika mbali. Yes.
Kumekuwa na issue moja ya maproducer, msanii anapokuja anakuwa anamtaka kimapenzi ili kutengeneza naye ngoma, kufanya naye kazi. Vipi kwa upande wako? Kwa sababu tunamuona Diana ni msichana fulani hivi ambaye kila mwanaume anashawishika kuwa naye. Kwa upande wako ilikuwaje? Kwa sababu kwa mara ya kwanza anakuja studio and then stuff like that.
Ya, Diana kwanza ni dada yangu. Nimejuana naye kitambo kabla pia hatujaanza kufanya naye mambo ya music.
Oh.
Sawa. Kwa hiyo Diana, yani kiufupi siwezi kwanza kumtaka. Kama labda nizungumzie changamoto za watu wengine ama kwamba amekuja huyu, lakini hizo ni tabia ya mtu, hiyo ni tabia ya mtu. Ya, hiyo ni tabia ya mtu, naweza kusemea hivyo.
Kitu ambacho hukukipenda kabisa wakati unafanya project hii hapa ni kitu gani?
Hapana, hakuna kitu ambacho sikukipenda. Vitu vyote vilienda fresh, ndio maana nimekuambia vibe ilikuwa la kutosha.
Na maana
Yes.
E bana, shukran sana. E bana, huyu hapa ni producer ambaye amefanya ngoma hii hapa ambayo leo tunaenda kutazama video yake kwa mara ya kwanza, anaitwa producer Shivo.
Haina noma.
Amesema unapatikana kwenye studio za anapatikana studio za Not Sound, zinapatikana pande zipi?
Not Sound, Not Sound. Pande za Ilemela, Nyamanoro.
Anapatikana katika studio za Not Sound, zinapatikana Nyamanoro. Kama ni msanii au mtu yoyote ambaye unahitaji kufanya naye kazi, check naye kwenye studio hizi hapo sehemu ambapo anapatikana, and then mtaweza kubonga na vitu vingine kama hivi hapo. Endelea kuwa na sisi, tunaendelea kukuletea mahojiano na watu tofauti tofauti, alafu muda sio mrefu tutaingia humu ndani ili kuweza kupata nini ambacho kina happen today. Endelea kuwa na BM Online TV.